Hivi majuzi tumuona Daktari Ezekiel Mutua ameachishwa kazi. How did you feel about that?
Mi nilifeel vizuri.
Is vipi wadau, welcome once again to Plug TV, your number one infotainment channel. Leo tuko na mcheshi anajulikana kama Mulamwah, Kendrick Lama ama Kendrick Mulamwah ama nani?
Kendrick Mulamwah. Ni Mulamwah. Yeah.
Na kuona hapa tuko, yani shughuli tu za kwako nafanya mabiashara huko na kule. Yani Kendrick umekuwa ukiangukia madeals zingine mzito mzito tu. Sasa nashindwa kijana wetu, yani uliamua kuomoka tu hivyo haraka. Kumekuwaje lakini kwenye sekta ya burudani hapa Kenya?
Sekta ya burudani tunakazana. At least mafans wana show love, wasanii wana show love and sekta inaendelea ikigrow vizuri and we hope tutaendelea hivyo tufikie entertainment industry za countries zingine kama Tanzania. Unaona hao industry yao unapata iko mbele kiasi kushinda ya Kenya, so tunaendelea kupush kabisa iweze kufika hizo levels.
No. Kendrick, ningependa kujua kama sasa msanii ambaye unatarajia mtoto hivi hivi karibuni, maisha ya uzazi yakoaje?
Unajua sijai experience, so ni kitu ya kwanza and I hope itakuwa journey poa. Of course na expect a lot of adventure stories mingi tumeambiwa na wale walikuwa wazazi before and yeah, tushayavulia nguo lazima tuyaoge, so once ako hapa we shall know how to go about it.
Hujaishikwa na panic hivi ukasema kutakuwaje?
Panic ni lazima, lakini unajipanga tu kama mzazi, at least basic needs ukuwe nazo, housing, shelter, clothing. Yeah, bora tu uko hapo, you're okay, you're good to go. God ata provide with time kukiendelea.
Na Kendrick, inaonekana kwamba you're one of the most wealthiest comedians in Kenya. Uko na mabiashara huko na kule, nasikia uko na motorbikes karibu 20.
Hapana, I'm not a wealthy person. Mi ni kijana tu najaribu kuhustle. Hizo nduthi hata hazijafika huko, ziko around 14 and we hope huko ndo tunaelekea, tunataka tufike huko, tuko na biashara apart from usanii because you never know about tomorrow and yeah, tuna try at least kujitoa kwa ile situation tulikuwa before. At least life ikuwe better. We are all just trying not to be wealthy but to try to make life better for yourself and those that surround you. Yeah.
Na Kendrick, ile shamba ambayo ulinunua uko ukionyesha hela kwenye mitandao ya kijamii, sijui ile shamba ulinunua side gani?
Shamba unajua charity begins at home. So nilitafuta place nyumbani because tulikuwa na ka same compound na mzae, nikaona mazee kumekuja ka opportunity, wacha nijaribu kuexpound ka area kidogo. So nikabuy ingine at least pia mi nikuwe na place naweza ita place yangu.
Ni shamba ya eka ngapi hivi?
Si eka manze, tujafika huko, ni 0.3 of an acre but prime land. Ni fiti sana. Yeah, it's really good, really good place also.
Na Kendrick, inasemekana kwamba net worth yako ni almost 10 million Kenyan shillings. Ni ukweli ama?
Hapana, haiwezi fika 10 million. Kama ni mingi labda tatu nne hapo. Nne, yeah, tuseme kila kitu ukiuza mpaka mi mwenyewe nibaki zero.
Na hizi hela zote umetoa kwenye ucheshi?
Yeah, kwenye ucheshi, sana sana kwenye ucheshi, plus before nilikuwa nurse kidogo for about a year, so unapata savings zikaanza kununua nduthi ya kwanza, ya pili ilinunuliwa hata kabla ya comedy, so nilikuwa na hiyo vision. So vile comedy ikakuja, ukipata ka endorsement kidogo ama ukipata kale kahela kadogo ka YouTube ama usanii events also zinakusaidia, una make do kidogo, unaimanage vizuri na una invest kwa vitu zingine, unaweza kumultiply hiyo do juu there is no way you can earn 4 million in Kenya, lazima ustack pole pole. Yeah.
Na saa hii are you planning to go back to nursing ama umeamua kuconcentrate na ucheshi kabisa?
Ucheshi tunaufanya, lakini nursing unajua hiyo ndo kitu ulisomea, hiyo ndo kitu utakuwa nayo whatever comes in life, unaona, because online huwezi sema utakuwa there forever. Unaweza kuwa hata hacked kesho, mtu aibe Instagram yako, utafanya nini? Mtu aibe Facebook kama nini. So masomo ni muhimu and I'll be back to nursing, though maybe not at the bedside level, maybe management ama outreach. Unajua ukikuwa nurse si lazima ukuwe pale hospitali, kuna vitu mob unaweza akafanya, labda hata ni outreach, kwenda kufunza wasee juu ya health kwa community, community health. There are so many avenues that you can go. You can still be an artist and a nurse. Unacheki, unaunda hizo maskit za kuelimisha watu nini nini. So it's a very wide subject, it's a very wide occupation yenye unaweza work there At a very different level. Yeah, so I'll definitely go back and I'm working on it actually.
Na Kendrick Mulamwah, ningependa kujua hivi majuzi tumemuona Daktari Ezekiel Mutua ameachishwa kazi. How did you feel about that?
First, we were not in good terms with him, and so definitely kila mtu anaexpect Mulamwah atafeel poa. So mi nilifeel vizuri, nikasema like kama alikuwa ametukazia sana, it's time at least tutafute tuletewe change, unaona, because alikuwa na mazuri yake na pia mabaya yake, but ali highlight sana hiyo the negative side, kuona wasanii vitofauti vile, unaona, na kuwadhalilisha, kuwaongelea vibaya. So tulifurahia alipotolewa na tuna imani kwamba the new management at least wakiingia pale KFCB, the new board that is, watusaidie waangalie maslahi yetu and above all wajaribu kuinclude artist kwa hiyo board because wana make decisions bila kuconsult wale wenye wako ground ambao ni sisi wasanii. So ningetaka board ikitengenezwa, at least they organize something, wakae na wasanii, hata kama sio kina Mulamwah, sio kina Eric, watafute tu wasanii wakae nao, waongee, wa air their grievances na waone vile wanaweza kawasaidia at least to make art profitable in the country as at now. And ningependa kusema that hiyo board ambayo inakuja, at least wafanye research before making decisions. Unapata kama Ezekiel alikuwa anaamka tu na decisions, unapata amesema, "Oh, Mulamwah anafanya dirty content," bila kufuatilia hii content ambayo umeiona ni ya mwaka gani, ilifanywa lini na Mulamwah. Unapata anakujudge na content ambayo uliifanya around 10 years ago. You are not that person right now. Whatever you are doing then, you didn't know that you utakuwa brand at some point, unaona. Pia yeye hata mimi humwambia, namwambia, "Ezekiel, ni aje wewe saizi tukienda tukutafute 20 years ago, kuna vitu zenye ulikuwa ukifanya zenye tukiangalia saizi you cannot occupy any office, unaona. So you should not judge somebody according to what the online is saying. You cannot judge somebody according to the past. At least the new board ikuwe ina include msanii ama the person mwenye anahusika in making their decisions, itakuwa ni fiti sana, yeah.
Na ningependa kujua uhasama wako na Ezekiel Mutua ulianza wapi?
So kwanza hatukuwa na any relationship before, but ile wakati nilikuwa na shida zangu kidogo pale mtandao nini, nikachoma shati, hapo ndo alipoingilia akasema ni aje, Mulamwah anapitia hii na hii and it's not good, nimejitolea, ndafanya hivi na hivi, nita make ambassador wa clean content. Hivyo ndivyo alisema and hata akatuma kakitu, alinitumia around 20,000 hiyo wakati, but mimi I keep highlighting I was not in need of money. I have businesses, I am doing my own stuff. So wakati mtu ana shida, haimaanishi ni shida ya kipesa kila wakati. Saa zingine ni shida ya kuongea, ni shida ya kimawazo, unaona. So money does not always solve everything. So uhasama ulitokea pale ambapo nilipofika Nairobi nikajaribu kumtafuta, mwambia, "Ezekiel, ni aje, ulisema utanimake ambassador of clean content, how is it going?" Mawiki kapita moja, mbili, tatu, nashangaa shida ni gani. Najaribu kumconsult, hapatikani. Amenilink na workers wake fulani hapo, board members wengine ambao pia hawanifikishi kwake. Mpaka wa sasa hatujaipatana na Ezekiel. And uhasama sasa ikakujia hapo, nikaona like mbona huyu msee alileta hizo high expectations, high hopes. Hata nimekaa na mzazi nyumbani namwambia very soon utaniona mimi ni ambassador nini. So unakaa ukichangamka ukijua kuna hii kitu. Kumbe alitumiwa videos na watu pale Twitter, videos za kitambo za Mulamwah akifanya vitu fulani fulani, unaona. Wakati you are an upcoming artist, you never know you will grow. Hauwezi jua that at some point utakuwa na jina kubwa. So whatever you did was not even in your, inaitwa conscience ama conscience, haikuwa. So unapata anakujudge na hizo vitu, anasema, "This guy is doing that content, this guy cannot fit," unaona. Na haja kuconsult, ameona Twitter ambavyo una trend na vitu ambavyo watu wanaweka, because vile waliona ni aje Mulamwah anapewa hii kazi, wakaenda wakadig everything na kuleta kwa table. Yeah, so that's how it came to be, and we really got off on a very bad foot and I was not impressed. Nikatweet nikasema ni aje, kuliendaje, and he quoted and akasema, "Mulamwah, I'm not your brother, mi si ndugu yako, acha kufikiria kazi ulikuwa unapewa, tulikuwa tu tunakutolea ka token and it's from my pocket, not from the board," unaona. So maongezi kama hayo unapata ni maongezi mabaya kwa msanii mdogo ambaye ana grow, ambaye ana expect. Ezekiel kama mzazi pale angejua vile anaweza sema, hata even if you don't fit, you are supposed to be email, you are supposed to be written something, unacheki. And ndo ujue hiyo story iko ina exist, that spot has never been given to somebody. Hiyo ambassador of clean content nani alipatiwa? Hakuna, meaning that the position never existed. Ilikuwa tu ya kucreate labda vibe ama Kitu fulani online. So hapo ndo shida yetu ilitokea na yeye sana, and we have never coexisted. Hata tukienda interviews yeye alikuwa au maofficers wake walikuwa wananificha, wananiambia afanye interview peke yake, mimi nifanye peke yangu. Na we are on the same TV, on the same show. Unaona? Ati akiniona hatafanya interview, nashangaa, so why can't we sit together and argue facts on the table? Unaona? So hapo ndo shida ilitokea mob sana between me and him, and yeah, and now we are here.
Na kuna wakati ambapo nasema alikuwa amekwambia uongelee kuhusu sijui amekusaidia na nini, na alikuwa amekwambia uandike kitu kwenye mitandao ya kijamii, lakini venye uliandika ni kama hakukubaliana nayo. Ni nini hicho ulikuwa unataka kuandika?
Okay, wakati alinipigia simu akanieleza, tukaongea tukaongea, wakati hiyo nimechoma shati nini nini, so akaniambia fanya video uthank the board, uthank Ezekiel kwa kukusaidia, unaona. So mimi nilichofanya, watu wengi walinisaidia, si Ezekiel peke yake, wasanii wengi sana, Akothee, Jalango, as in I cannot even name them, the whole industry walikuwa pale wanasaidia Mulamwah. So hakuna vile nitatoa video nikisema I am thanking only Ezekiel and yet the whole industry, the whole fan base walikuwa wananisupport. So vile nilitoa video nikathank kila mtu, yeye included, nikamtumia, he was not impressed. Alitaka yake personal video yake kusema Ezekiel ndiye amesaidia huyu kijana mahali ametoka mpaka saizi mahali yako, unaona, which is not right. So hapo ndo I think pia ilichangia yeye kutokana kabisa na mambo na Mulamwah, na pia mimi nikakuwa alienated na yeye kabisa, we were not on the same line.
Na Mulamwah, sasa ukiangalia kwenye kiti hicho cha bodi ya filamu, wewe kama mcheshi ungetaka nani achukue kiti hicho, ni kulingana na wewe?
Mimi mtu yeyote tu achukue as long as there is change. I believe mtu yeyote mwingine ambaye atakuja ata learn from the predecessor, unaona. So as long as kuna change, hii tushaona, wacha tuone B ikoje. I don't really care. Wasanii hawajali sana vile ambaye ni nani atakuja next, but as long as akuje na policies nzuri, atusaidie, atuhusishe pia katika kumake decisions pale kwenye board, itakuwa ni poa sana, because when you talk about artists, artists must be there. When you are making legislations, artists lazima wakuwe pale, wahusike katika ku make hizo decisions ambazo zinaendelea katika board.
So ungeambiwa uchague msanii mmoja achukue kile kiti, ungechagua msanii mgani?
Mi ningeanza na mimi. Lakini hapana, wasanii ni wengi wana qualify, so I don't believe I have the capacity to choose ama ku endorse mtu, but I believe kila mtu ako na vile ako na capabilities zake, so but mtu tu achaguliwe ambaye at least ameguza ground, anaelewa kenye inaendelea kwa ground kabisa. Wakati tunaitwa maskini, wakati tunadhalilishwa, wakati tunaambiwa tunafanya content ambayo iko hivi na hivi, they should show us a way in which this content can be done and rated, because it's content. And when you see online, when you see international comedians wanafanya vitu but mpaka wanakubaliwa kumention majina fulani pale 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 kwenye show zao, because all those shows are rated. Hakuna vile utakataza hii content isifanywe, hii ifanywe, hii isifanywe. Zote zitafanywa, lakini it should be rated. So watuambie, wakati umefanya content labda ni adult, where should you send it to be regulated before you post? They should come up with such a mechanism, not locking out that type of content, because to compete internationally lazima at least tukue up to par with whatever the other great people, the other great comedians are doing. Usijikazie scope ya kazi. Yo, yo, what's up, what's up? This is your Nika, Kendrick Mulamwah, Konki Liquid Potassium Potangamet, marehemu mtarajiwa, and you are watching Plug TV, the number one infotainment channel. Gang, gang, subscribe.